Wamekaribia mahali ambapo wanaweza pata msaada kidogo.
Na ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka eneo la Naivasha umekwama baada ya wafanyikazi kugoma kwa siku ya pili. Wafanyikazi hao katika eneo la Mai Mahiu wapatao 800 waliokiuka agizo la mwanakandarasi kurudi kazini walikataa kufanya hivyo hadi malalamishi yao ambayo ni pamoja na nyongeza ya mishahara yatiliwe maanani. Mtazamaji, mgomo huo ulifanyika wiki mbili tu baada ya wafanyikazi wawili wanaounda reli kutoka Nairobi kuelekea Olkaria kufariki kazini. Mtazamaji, wanalaumu mwanakandarasi huyo kwa mazingira mabaya ya kazi yaliyosababisha kufariki kwa wawili hao. Kuna madai pia kwamba wafanyikazi wa eneo hilo wanapokea malipo duni zaidi ya wengine, kando na vifaa vya mavazi yasiyoweza kuwakinga kutokana na ajali kazini.
Usafiri imekuwa shida tena, mambo ya mshahara. Mshahara hapa shida ni mshahara. Hapa nauliza swali moja kama ndio ieleweke. Hapa fundi analipwa na rate ya 83 bob. Na kuna hapa sehemu hata hapa huwezi enda, unatembea mguu, analipwa anaitwa hapa duka moja, analipwa na 107 bob. Na hapa kwingine hapa pipeline bado analipwa na rate ya 107.
Hapa tu wanataka kutukulia pesa na wanatufanyia kitu inaitwa divide and rule ndio waweze kukula pesa yetu.
Baada ya kuongea na wakubwa wao wamesema basi watatoa tatu. Mambo ya union wamesema wataifika hapa tarehe 9. Mambo ya management wanasema leo wameondoka, na kuna pia wengine ambao walikuwa wana